Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika bila shaka yote hii kila mmoja anafahamu, ikiwa sisi ni Waislamu basi bila shaka tumepita kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na tukaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaweka makusudio ya kitu hichi kifupi cha dunia ni kuwa ni sehemu ya mtihani, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya sisi akatuumba kisha akatuweka katika ulimwengu huu na makusudio liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Katika mitihani ya Allah atakayotupa ama itakayotufika, basi ni nani mwenye kuitekeleza mitihani ile katika uzuri zaidi na ni mbora katika ufanyaji wa mitihani Allah subhanahu wa ta'ala. Na mitihani iko mingi Allah subhanahu wa ta'ala alotupa, lakini kuna mitihani hii miwili Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani amekuwa akitahadharisha nayo sana. Kwa nini? Kwa sababu mitihani hii ndio sababu kubwa ya watu wengi kuingia katika jahannam. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Kwa hiyo mitihani hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, bila shaka yote hakika kwamba watoto wenu, mali zenu na watoto wenu kuwa ni mitihani. Kwa hiyo hili swala linafahamika na kila mmoja anajua, lakini japokuwa na kufahamu kote, lakini katika zama sisi tunaona hali ilivyo baina ya wazazi na watoto. Vipi wazazi wenyewe wanajiangamiza katika maisha yao kwa sababu ya watoto? Vipi wazazi walipoingia katika mashaka na ndugu zao, familia zao kwa ajili ya watoto? Vipi hali ya mustakbali wa jamii umvokuwa mapande mapande kwa sababu ya watoto? Hili ni sababu Allah Subhanahu wa ta'ala akatuonya katika kitabu chake kwamba tuwe makini na swala zima la watoto. Kwa hiyo tukasema jambo kubwa ni kufahamu swala zima la malezi. Kila kitu Allah Subhanahu wa ta'ala akatupa jukumu, na katika kila jukumu kuna msimamiaji wa jukumu. Kwa mfano sisi tunavyotaka Waislamu kuwa, japokuwa tunajua kitabu chetu sisi kimetaka mwizi akate mkono, lakini hatuwezi kutekeleza sheria hiyo kwa sababu yuko alipo jukumu ya kufanya. Kiongozi ndio akapewa jukumu la kukusimamia sheria hiyo. Sisi kama sisi hatuna uwezo, kwa sababu swala la kupitisha hukumu ni swala la viongozi. Kwa hiyo kuna mambo Allah akika majukumu juu ya watu fulani, na swala malezi haina shaka yote kwenye kitabu kifungua, jukumu la kulea Allah Subhanahu wa Ta'ala kalimvisha ama lipo kwenye shingo ya baba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza katika aya hii, afara'aitum ma tumnun, je, mnaona hicho mnachoidondokeza hiyo mbegu nyie, hayo hiyo mnaidondokeza ama mnaitoa? A antum takhluqunahu am nahnu khaliqun, je, ni nyinyi mlaiumba hiyo mbegu ama sisi ndio wenye kuiumba? Nini maana yake? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maana kwamba Allah kamjalia mwanamme kuwa na mbegu. Mbegu ni ya mwanamme. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndio mwenye mbegu na yeye ndio mwenye kutoa mbegu, yani yeye ndio mwenye kupanda, na kwa sababu yeye ndio mwenye kupanda, basi yeye ndio mwenye wajibu zaidi wa kushughulikia mmea wake ule anaopandisha. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, swala la malezi, kwanza mlezi mwenyewe ajitambue kwamba yeye nani na ajue thamani ya kile kitu ambacho yeye mwenyewe anacho, yani ajue thamani ya mbegu yake. Leo ukichukua kitu cha thamani, kwa kuna mbegu na thamani, unajua thamani yake, basi wewe hutaitaka kuitupa sehemu yote tu. Ukichukua mbegu yako ya thamani, of course utatafuta ardhi iliyokuwa ina rutuba nzuri, ndio utaiweka mbegu yake pale. Kwa hiyo jambo la kwanza ni swala zima la huyu mwenye mbegu, ambao huyu mkulima, kwamba afahamu utukufu na uzito wa mbegu aliyokuwa nayo.
Leo kutokana na kwamba hatujafahamu uzito wa hii mbegu Allah alizotupa, kwamba mpaka Allah asema antum takhluquna wa nahnu khaliq, kwamba Allah hii mbegu yeye mwenyewe Allah ndiye mwenye kutengeneza, yani mfanyaji wa hizi mbegu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mbegu hii ikienda kupandwa inakuja kuota kiumbe kinakuwa mwanadamu, na mwanadamu huyu akiwa ambaye hajakuwa kiumbe ambacho makini, basi hata wewe mwenye kupandisha ile mbegu anaweza kaja akakudhuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanadamu anatakiwa makini. Yaani baba kupoa mbegu inamaanisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtaka mwanamme awe makini sana wapi anakwenda kuiweka mbegu yake. Kwa hiyo jambo la kwanza aifahamu kubwa na utukufu Allah kiasi cha kusema, je, ni nyinyi mmeiumba ama sisi ndio tuliiumba? Lakini nini? Ni kitu ambacho mwanadamu kiko uwezo nje ya uwezo wake. Mwanadamu sio atatengeza mtoto wa chupa, sio mtoto wa nini, sio utafanya nini, lakini end of the day mbegu atakayotumia ni mbegu inayotokana kwa baba, mbegu inayotokana kwa baba, kwamba hakuna kitu kinachoweza kupatikana kiumbe mwanadamu, lazima sharti ipatikane kiumbe mbegu, na mbegu hii Allah asema yeye ndo kaiumba. Kwa hiyo ikawa yeye ndo kaiumba, sasa Allah subhanahu wa ta'ala mbegu, wewe ambaye Allah kakupa mbegu hii uwe nazo, Allah kataka hizi mbegu kwanza ujue wapi unapokwenda kuiweka. Thamani ya mbegu ni kubwa, kwa sababu mtengenezaji mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Uislamu ukakataza zina. Ndio maana Uislamu umekataza zina. Sio kila sehemu wewe unaichukua ile mbegu Allah akupa unaweza kuweka sehemu yoyote tu, unakwenda pale unaimwaga, unakwenda pale unaitupa pale. Ndio maana Uislamu umekataa kabisa zina. Lazima mbegu hii inatakiwa itafutwe sehemu maalumu ambayo itapatikana rutuba ikaweza kuota na ikawa katika mbegu iliyokuwa salama yenye kuleta matunda. Ndio maana kuta Uislamu jamii haiwezi kutengemaa hata siku moja ikiwa jamii hii inakuwa inakubali zina. Jamii yote iliyokithiri zina, jamii haiwezi kutengemaa hata siku moja, katu haiwi. Kwa nini? Kwa sababu mbegu hii Allah subhanahu wa ta'ala akaiwekea utaratibu. Kwa utukufu wa mbegu hii, Allah akataka yule mwenye mbegu kwanza ifahamu hii mbegu wenyewe kama ni mbegu hatari. Kama utakwenda kuipanda sehemu yoyote tu ikamea na kumea, basi kuna hatari kubwa kuleta madhara mbegu hii. Lakini kama mbegu hii ikachaguliwa katika mazingira yaliokuwa mazuri, katika ardhi iliyokuwa nzuri, katika rutuba iliyokuwa nzuri, alafu ikapandikishwa, basi bila shaka mbegu hii inaweza ikaleta manufaa makubwa, sio kwa wazazi tu, mpaka kwa jamii kwa jumla. Ndio maana Qur'ani iko very clear, Allah subhanahu wa ta'ala iko very clear kwenye kitabu chake. Allah subhanahu wa ta'ala kakataza kabisa swala la zina. Ndio maana Allah sema wala takrabu, katika mambo Allah subhanahu wa ta'ala sema wala usikaribie. Kwa nini? Hicho kitu ambacho wewe unakwenda kukimimina ni kitu kikubwa, utakuja kuweka sipo mahali palipokuwa sipo. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa mkulima ni kufahamu kwamba yeye Allah akampa hichi kitu, lakini kwanza ajue thamani yake. Thamani yake ni kubwa. Thamani ya mwanadamu hakuna mizani yote ya kuweza kupima thamani ya mwanadamu. Lakini nini asili ya mwanadamu? Ni mbegu. Kwa hiyo hii mbegu si tunaona mbegu, lakini si mbegu, huu ni mwanadamu. Kwa hiyo unapokwenda kuitupa hii mbegu popote tu, ndo pale wanapozaliwa watoto, wanapokuwa watoto katika jamii, ndo hawa tuliokuwa nao leo, kwamba wanakuwa ni watoto lakini khalka zao, tabia zao ni ziko mbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mwenye mbegu kafeli, hakujua wapi pa kwenda kuweka mbegu yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake akaweka very clear, katika very clear, kila jambo kalekea utaratibu, na utaratibu huu wa huu mbegu, basi lazima ili mbegu hii iwende ifanye kazi, la iwekwe katika sehemu inayotakiwa, kwanza ipatikane ndoa. Bila ya ndoa hatuna ruhusa sisi kuitoa mbegu hii kwenda kuipalilia siku tu. Uislamu tumekatazwa tena, Allah narudia tena, wala takrabu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ile furaha yako wewe, starehe yako wewe, lakini unaweza kuja kuleta matatizo milele kwa milele, ukamaribia mtu maisha yake milele kwa milele, kwa sababu tu ya wewe kwenda kuchukua mbegu ukaika sehemu sio. Kwa hiyo jambo la kwanza sisi tukifahamu, tuelewe swala la kwamba wewe baba ufahamu, wewe mwanamume ufahamu hicho ulichokibeba, ujue thamani yake na utukufu wake. Tukijua thamani yake na utukufu wake, hatutakubali sisi tukaitupa sehemu yote tu, la, tutataka sisi mbegu hizi ambayo mwenyewe kaitengeneza Allah, mtengenezaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi na sisi tukubali kuiweka popote tu. Tutatafuta sehemu maalum, sehemu ambayo tunajua hapa utakuwa na rutuba, hapa utaleta mafanikio, Hapa nitapata matunda kwa mazuri. Basi hapo sisi ndio tutakwenda kuweka mbegu zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu, tufulie pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.